Tukiwa hatuna haraka, kwa sababu watu wengi wamengoja Mungu akiwa na haraka wakafeli, wakafeli na wakaona ni kama Mungu si mzuri. Wamengoja Mungu na tamaa zao wakakosa kufanikiwa, na wakaanza kulaumu madhabahu, wakalaumu watumishi wa Mungu. Nataka tusome katika kitabu ya Zaburi 27 mstari wa 14. Psalms 27 verse 14. Psalms 27 mstari wa 14.
Psalms 27 verse 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitasoma. Mtegemee Mwenyezi Mungu, uwe na moyo, usikate tamaa. Naam, mtegemee Mwenyezi Mungu. Amen.
Mtegemee Mwenyezi Mungu. Wait for the Lord. Be strong and let your heart take courage. Wait for the Lord. Be strengthened with all power. Wait for the Lord. Jambo hilo linakuwa ni kama gumu kwa watu wengi sana. Ngojea Mungu atakupa kazi. Ngojea Mungu atakupa mtoto. Ngojea Mungu atakuletea pesa. Lile jambo kwa watu wengi huwa linaonekana ni kama liko na uzito ama liko na kitu kama uchungu. Ninataka Mungu nifanyie hivi. Na Mungu anakuambia wait, nitafanya maana umeakilisha. Kumbuka ya kwamba maombi ambayo tunaomba si sisi tu tunaomba, tuko wengi ambao tunaomba. Mungu anasemanga yeye ni mmoja, kile kinamzingira ni malaika na utukufu wa Bwana. Kwa hivyo Mungu lazima atakwambia ngoja, kwa sababu ofisi yake iko busy, ndio aweze kuwakilisha ile ombi ambayo umeombewa. Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi akiwa amengoja ile maombi ambayo tumeomba, na katika ile kuomba jibu inatoka kwake. Jibu haiwezi kutoka kwa mwanadamu, jibu inatoka kwa Mungu, na ni lazima tukue watu wa kungoja. Kitu ambacho kinatusumbua sana sisi watu wa Mungu ni kutongoja. Daudi akasema ninamngoja Bwana. Lazima tuwe watu wa kumngoja Mungu wakati ambapo tumeomba. Kuna wakati unaingia kwa maombi na unaambia Mungu, ninahitaji kitu fulani. Tuseme for instance, kutoka kesho watoto wataenda shule. Sioni kama ukiitisha school fees leo inaweza kuja, kama vile Mung'aro ametuambia. Wakati ambapo watoto walifunga shule, kuna ombi ambayo ilikuwa inatakana uombe, kwa sababu pia Mungu ako na time. Na hapo ndio unaona tumekaa watu ambao tunalalamika, tuko na watu ambao hawaelewi, kwa sababu hata Mungu kwake kuna time. Wakati mtoto amefunga shule, Chelewa kuomba ile ombi. Kwa hivyo wakati anapoomba anataka Mungu aharakishe, ila hali kuna ombi ambayo alikuwa aombe mbele na hakuna muda wa kujibu, ili lile ombi wakati ambapo analihitaji likaweza kukamilika. Lakini huwezi kusema nimekuwa na mtoto shule na leo niko katika maombi ya school fees. Huyo ni mtu ambayo atapewa jina wait na Mungu, na akipewa hiyo jina ngojea, ataanza kulalamika kwa sababu ile wait inaweza kaa kama wiki mbili, na yule mtoto akawe hataenda shule kwa sababu ile kitu alikuwa anahitaji hajapokea. Mungu ako na muda wake, vile sisi tuko na muda. Ukiingia kwa bafu kuoga, hauwezi kuingia tu kwa bafu hivi na ukatoe nguo then ukachukue towel na ukatoke. Uko na muda katika ile bafu, maana unaoga ndio utoke ukiwa msafi, na hata uko na muda wa kwenda kuvaa nguo. Hivyo ndivyo Mungu anataka kwa watu wake ambao wamemwamini kwa njia ya kuomba. Kuwa na wakati wa kujitayarisha kwa sababu ya jambo fulani ambayo umeweka katika maombi. Usikuwe mtu ambaye tu unastukia ombi fulani na ile ombi linakuja linakushinda wakati wa mwisho. Tumesikia Mungu akitayarisha watu, wewe enda uvunje madhabahu haya. Ni kwa sababu kuna jambo ambalo shetani amepanga mbele yako. Mungu analitayarisha lile jambo mbele lisije likatendeka. Ndio kile ambacho shetani alikuwa amekupangia kisije kikafaulu, nawe ukawa mtu wa kuaibika. Hivyo ndivyo Mungu anahitaji kwa mtu ambaye ameokoka. Kuna kitu kinaitwa kungoja katika jambo yote. Hauwezi kusema ya kwamba na unajua jioni sina kitu ya kukula, ninaomba Mungu anipe chakula. Unapoingia katika maombi, every man lazima uitishe Mungu chakula ya kutoka mwezi tarehe 1 mpaka mwisho, na ndiposa huko katika maombi. Kwa nini Mungu anakawia kufanya? Kwa sababu tunamuita kwa haraka na tunahitaji ajibu hilo jambo kwa haraka. Hatutaki kupea Mungu time katika ombi fulani ili aweze kutimiza. Ndiposa Daudi anasema, wait for the Lord, be strong. Wakati unamngojea Mungu, kuwa na nguvu. Unajua shetani atakuja kuonyesha haiwezekani. Hapa kuna shida, hapa kuna uzito. Kwa hivyo atakuvunja moyo. Ndiposa Daudi anasema, mngoje Bwana na upate nguvu. Na roho yako pia ikuwe na nguvu. Manake yule umemwambia ile shida anaye nguvu na uwezo wa kukutatulia. Kabisa shida kubwa ambayo inatukula na inatuangamiza Wakristo ni wakati ambapo tunamuita Mungu na sisi hatutaki kungoja. Tunakuwa watu wa kulalamika, kama vile tulisoma Sunday. Tunaona Mungu ni mdanganyifu. Wacha nitoke kwa hii kanisa niende kanisa ingine. Wacha nibadilishe hii anointing niende nichukue anointing nyingine. Kwa sababu wakati tuliokoka tulikataa kupanda mbegu ya kungoja. Wacha tusome James 5, waraka wa Yakobo 5, na tusomewe mstari wake ni wa 7.
Yakobo 5 mstari wake ni wa 7.
Ni wa 7. Nataka tujifunze mambo ya kungoja Mungu.
Basi ndugu zangu, muwe na subira mpaka Bwana atakapokuja.
Muwe na subira mpaka Bwana atakapokuja.
Tazameni mkulima anavyongoja kwa subira mimea yake itoe mavuno ya thamani.
Tazameni vile mkulima
Yeye hungojea kwa subira mvua za masika na za vuli.
Aha.
Nanyi pia mnapaswa kuwa na subira.
Amen.
Imarisheni mioyo yenu, maana siku ya kuja kwake Bwana inakaribia.
Tunaambiwa tukuwe na wakati wa kungoja. Tunaambiwa tuangalie mkulima. Simamisha hapo kwanza. Wakati unapoingia kwa maombi lazima ugoje. Hauwezi kuwa na haraka katika ile ombi ambayo ulikuwa umeomba, kwa sababu utaingiwa na kitu kinaitwa hasira, na ile hasira itakufanya ukuwe mbali na Mungu. Lazima ukuwe na wakati wa kuomba na ukuwe na wakati wa kungoja. Watu wengi maishani mwao wamewekewa roho ya speed. Mungu asipotimiza anatoka hii kanisa anaenda ingine, akitoka hiyo anaenda ingine, kwa sababu yeye wakati aliokoka hakupandwa malaika wa kungoja. Wakati umeokoka lazima upande malaika wa kungoja ndani yako. Huyo malaika anapoingia ndani yako, huwezi kukuwa na maroho za kuharakisha Mungu, kwa maana unajua na kila jambo liko na majira yake. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kupanda, kupalilia na kuvuna. Huwezi kuingia kwa maombi na ufikiria hutapalilia ile ombi ati utavuna. Ati nilikuwa fasting last week nikililia Mungu anisaidie kwa jambo fulani, alafu the next week unahitaji lile jambo lifanyike ghafla na hujapalilia ile ombi, labda kuna jambo ilikuwa itakana ufanye ili ile ombi liweze kuenda. Huwezi kuishi tu katika maombi ulilie Bwana, na katika ile jambo Mungu anakupea anza ya kungoja. Lazima mwambie Bwana, nimekuomba unipe kazi, na kweli unasema utanipa kazi, lakini ni jambo gani ambalo ninaweza kufanya? Kwa sababu mkulima anapopanda mahindi hakaangi tu hivyo, anarudiki kwa shamba, anapalilia, anaweka fertilizer, mbolea, alafu sasa anakuwa na kungoja ile mahindi ikaweza kukua. Wakati ambapo umeingia katika maombi, umeomba, kuna kitu kinaitwa umepanda. Kuomba ndio kupanda. Kuna hiyo kitu inaitwa kupalilia hiyo ombi, alafu kuna mavuno katika ile ombi. Huwezi kuomba tu hivyo na ukangoja hiyo jibu bila kuipalilia. Na hiyo ndio kitu ambayo inafanya tuone ni kama Mungu amekaa sana kanisani. Umeomba Mungu nipe gari, umepalilia na sadaka gani? Ndio unaposimama unamwambia Bwana, nimekuomba nipe gari, na hata sadaka nimekuletea ndio hii, ndio nikabidhi ile gari, maana niko na mateso ninayopitia katika mambo ya gari. Mungu, ninahitaji unipe mume. Nimekuomba sana, nimekuwa kwa mlima, nimepalilia na hii sadaka ili ukakubali kunipa mume ambaye anafaa. Mungu, ninahitaji kujenga nyumba yangu iishe. Nimepalilia hii maombi na nimesimamisha hii mbegu ili nikanitetee katika hali ya kumalizia ile nyumba yangu. Kwa hivyo huwezi kuingia tu katika maombi na ukaexpect itafanyika, na hivyo ndivyo sasa Biblia inasema ya kwamba tazama, mkulima anapoingia kwa shamba, yeye huwa na wakati wa kulima na kungoja. Sisi watu wa Kristo tumezaliwa katika wokovu, neno la Mungu limekuwa ndani yetu, lakini hatutaki lile neno kulipalilia ili likaweza kutimia. Biblia inasema na neno la Mungu halitatoka juu likarudi chini bure. Kwa hivyo lazima Mungu atakuja kutimiza kile ambacho mmeahidiana.
Imekaa sana, siwezi ngoja. Nikamuuliza, utakufa? Hapana, nitatoka katika njia za Mungu nitafute ndoa. Hivyo sivyo Mungu anavyohitaji. Unahitaji ile jambo ukalingoje, maana Mungu ana sababu yake. Huenda Mungu amekawia kukupa kazi kwa sababu kuna kazi nzuri ambayo amekuandalia. Na wakati wake ukifika, hakuna mtu atakayefunga kile Mungu amepanga. Kwa hivyo tuko na kitu kinaitwa kungoja, ndiposa Mungu atende. Na tunangoja kwa unyenyekevu na kujua kwamba Mungu ametuahidi. Na kungoja ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ni yeye aliyeongea. Yeye sio kama mwanadamu. Na ndiposa mnaona siku moja kukatokea njaa wakati wa Daudi. Na Daudi akasikia ya kwamba katika hii njaa ambayo anaiona hata anaweza poteza watoto wake na hata mke wake na chochote ako nayo. Akasikia ya kwamba kuna mtu anaitwa Nabali ambaye kwake kondoo zimekuwa kubwa mpaka ameenda akanyoa zile manyoya na ameuza pesa mingi sana. Na yule tajiri Daudi akatumana, maana Mungu atumanagi mahali anajua hakuna. Mimi nataka nikurekebishe wewe, unaonaga Mungu anatumana na mimi sina. It is only that akitumana uombi na ile kitu haiko ndani yako ama huna hiyo upendo. Alipotumana, Biblia inasema akaenda akatumana, akatuma kijana wake Daudi, akamwambia nenda kwa tajiri ambaye anaitwa Nabali, nimesikia ya kwamba kwake ako na chakula mingi sana kwa sababu ameuza manyoya ya mbuzi. Ukamwambia mimi Daudi nimetumana, akaweza kunisaidia na chakula, manake kwangu kuna shida. Sasa pale Daudi, kuna wakati ambapo Mungu amewatuma katika jangwa, maana kuna kitu kinaitwa kungoja. Daudi hata kama ni mtumishi wa Mungu, chakula imeisha. Kwa hivyo inabidi aende atumane pale kwa Nabali ili naye Nabali aweze kumsaidia kwa muda ambao Mungu alikuwa amewaweka katika hali ya ukame. Lakini Biblia inasema kwa sababu Nabali hakuwa anaelewa mapenzi yake Mungu yanaweza kukawia ikiwa na sababu. Akasema huyo Daudi ni nani? Na huyo Daudi mimi namfahamu. Mwambieni mimi simjui na hata hakuna manyoya ninaweza nimetoa ninaweza mpea. Katika ulimwengu wa maombi na vile Mungu ametuumba sisi ambao tumeokoka ama vile tunakaa, kuna challenges za mateso ni kwa sababu ya kitu kinaitwa kungoja. Kuna mambo unaweza kupitia, lakini ile mambo unapitia kwa sababu kuna kungoja, na kwa kungoja kuna ushindi. Unaweza kuwa katika maombi na ukajipata hata njaa imekupata, si kwa sababu Mungu hajasikia ile ombi. Kuna mahali Mungu anangoja ili ajitokeze katika ile ombi ambayo ulikuwa umeomba. Huwezi kusema ya kwamba Mungu ameniacha sasa nimelala njaa. Kuna mahali Mungu anataka kutokea ili ajitukuze, lakini watu wengi huwa hatujui. Kuna mwaka ambao ulikuwa mwaka wa after corona 2021, nikiwa nimelala na nilikuwa nyumbani kwa sababu ilikuwa Disemba. Sauti ya Mungu ikanikujia, nikaambiwa nimeashiria ukame katika mwaka wa 2021, na ukame nimeashiria, na ile ukame itakuwa ukame kubwa sana, although itakuja kuisha. Nikauliza Mungu, na sasa mimi nitakuwa ninakula wapi? Nitakula wapi kwa sababu ya hiyo ukame? Bwana Tofauti na yeye. Akaniambia nimekutumia kunguni. Muda huo Mungu alikuwa anataka kuniambia kuna mambo ambayo utakaopitia, na si kwamba hujaomba, lakini kuna jambo ambalo ninataka ikamilike katika ile maombi umeomba. Kwa hivyo the same year ya 2021 niliambiwa hesabu tarehe 1 mpaka 15 rudisha watoto shule, lakini kutoka tarehe 15 kuna safari nitakupeleka, na itakuwa la safari rahisi. Kwa hivyo nilianza kujiandaa katika maombi, nikajua kuna jambo ambayo itatendeka. Kwa hivyo nikarudisha watoto shule, nikabakisha mtoto mmoja yatima ambaye alikuwa join college, lakini muda haikuwa imefika. Katika hiyo tarehe 15 niliandikia pastor message tarehe 14. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, simama nami katika maombi, kwa sababu ninasikia mvua inanyesha. Ilikuwa Saturday. Na hata ninasikia siwezi chukua mguu hivi niende nikaanue nguo nje. Sijui what has happened. Sijui kumeendaje. Siwezi inua mguu hivi niende nikaanue nguo nje. Akaniambia kweli, nikamwambia siwezi, hata nguo zitanyeshewa, maana katika nyumba yangu hakuna mtu. So nikajaribu nikashindwa. Hiyo ni tarehe 14 Januari, nguo zikanyeshewa. Maana hata yule msichana nilikuwa naye nilikuwa nimeshamtuma, watoto walikuwa shule, yule mdogo hangeweza kuchukua zile nguo, mzee wangu hakuwa karibu. Kwa hivyo nikalemewa, nikasikia kweli na kesho ndio tarehe 15, nikajua kuna jambo. Nikaambia Bwana, safari ninayoenda sijalishi kujua ni safari gani, lakini ninaona uaminifu wako na ambao umeweka ndani yako ukanikamilishe katika ile jambo iko mbele yangu. Nilipoamka tarehe hiyo 15, it was on a Sunday, nikaingia bafu, nikawekewa maji, nikasikia hii maji siwezi hata kuinama kuoga uso, nikasikia nimeshindwa. Ni tarehe 15 sasa. Nikaambia Bwana sitaweza. Mume wangu akaniambia huwezi kosa kwenda kanisa. Nikamuuliza nitaenda kama sijaoga? Akaniambia kama umeshindwa wewe vaa nguo tu. Kijana wangu akaniambia mama, usikose kwenda nyumba ya Mungu. Hata kama unasikia hivyo unasikia, enda kwa nyumba ya Mungu. Nilienda nikavaa nguo kama sijaoga. Kumbuka Mungu ameshaniambia kuna safari ninaenda. Wakati ambapo nimefika pale kwa mlango, yule mtu niliona ni Mutie. Nikajua kutoka pale kwa stairs, kutoka kwa gari kuingia itakuwa gumu sana. Nikawa nimeinua mkono ndio nionyeshe ya kwamba Mutie kuna mahali ninasikia. Mutie aliponiona akakimbia haraka sana, akanishika mkono, na nilipofika pale kuna spika, nilikuwa nimeshaanguka. Nikajua ile tarehe 15 yenye Mungu aliniambia kuna safari ndio hii. Ninataka kusema ya kwamba kuna wakati Mungu anatakanga kujitukuza ni kwa sababu ya jambo fulani. Kwa hivyo anaweza kukawia kwa sababu ya jambo fulani. Kuna wakati ambapo nilikuwa nasikia kuna moto inanichoma huku kwa mgongo, moto ambao sikuwa ninaelewa ni moto aina gani. Nikaambia pastor, kama sio kiberiti iliwekwa hapa, there must be something ambayo imewekwa hapa katikati ya mgongo wangu. Hata siku moja nikamwambia wacha nitoe blouse uangalie kuna moto gani. Akaniambia hakuna moto. Na ile jambo ndio ilifanya nianguke.
Shetani alikuwa anataka kuniua, lakini Mungu alikuwa ameona hiyo jambo, na tarajio lake alikuwa anajua ya kwamba kuna hali ya kumgoja ili aweze kujitukuza. Ninataka kusema ya kwamba unaweza omba maombi na ukaona kama imekawia, lakini kuna jambo ambalo Mungu anataka kutenda. Kwa sababu siku moja nilisikia hiyo kamoto, nikaambia pastor, nataka unipeleke pale hospitali, ninasikia kuna kitu nachomeka katika mgongo wangu. Na nilipoenda pale hospitali, daktari akaniambia, hapo pastor, inataka scan. Kakuja hapa nikadiscuss na Pastor Josephine, nikamwambia mimi naona tu naweza kuwa na shimo kwa mgongo. Akaniuliza, kwanza hivyo ni unawaza? Nikamwambia sasa, kulingana na vile nasikia hiyo moto inanishoma, ninaweza kukua sina shimo. So mimi sitaki niende hospitali nipigwe picha niambiwe ya kwamba kuna shimo iko kwa mgongo, kwa maana nitasuspect ni kansa. Na sasa hiyo nakaa shetani akiniambia, wewe ujue tutakuwa na kansa. Tumekujaribu achana na neno la Mungu, umekataa. Tutakuweka chini kupitia kansa. Kwa hivyo wakati hapa daktari ananiambia nipewe skani hapa, ninawaza. Nikamwambia kwanza, ninasikia shetani kila wakati akiniambia ananipiga vita ya kansa. Kwa hivyo mimi sitaenda kupigwa picha. Na nikawa katika maombi. Lakini Bwana akataka lile jambo, kwa maana limekusudiwa na shetani ili liweze kunimaliza. Ikafika mwisho lile jambo katika njia ya uponyaji. Kwa hivyo lile jambo lilikuja, safari ya hiyo jambo na hiyo moto, kwa sababu ilikuwa moto imenichoma tangu 2012 tulipomaliza kujenga hii kanisa. Nilikuwa nasikia ni kama sio kama ushamwagiliwa mafuta ya taa ukaakishwa kiberiti, something like that. Ninasikia kitu kinaniwaka, kumbe ni kazi ya wachawi. Na nikawa ninajua siku ile nitaenda kupigwa skani, hao watu watasema kuna shimo. Kwa hivyo nikaishi nikiomba, nikaishi nikiambia Mungu, ninataka unitoe hii moto, nataka uniponye. Na mtoto akaniambia siku moja, mama, usiende skani, kusema ukweli hiyo mgongo hapo unasema. Nikamwambia kitu ninaogopa ni waniambie niko na kansa. Akaniambia mama, hauna kansa, si uende tu upigwe. Nikamwambia nitajua. Kwa hivyo wakati ambapo ilifika wa Mungu ili akamalizana na shetani katika ile mgongo, lazima Mungu angekuja kwa vile alikuja. Na yenyewe walijaribu kuniua na hawakuweza, kwa maana nilikuwa nimeomba, nimengoja Mungu, na Mungu akataka kunionyesha zaidi ya ile maombi umeomba, kuna mtu nitatumia ambaye atakutoa hii kitu ambayo inakusumbua. Na ni ukweli, ilifika mahali yule msichana ambaye Mungu alikuwa amenionyesha kwa ndoto mwaka wa 2013, nikaambiwa huyu ndiye atamaliza hiyo kitu ambacho walikuweka. Ni ule msichana nilikutana na yeye huko KU Hospital. Huyo msichana alikuwa Mjaluo, ndiye aliwekelea mashini kwa mgongo wangu. Akaniambia, Grace, unaweza kuona hata kama uko kwa oxygen? Nikamwambia naweza ona. Akaweka kwa kompyuta. Akaniambia, unaona hii part na hii part na hii part na hii part, wamekukwamisha damu. Hii part yote, part hii na hii na chini na chini, damu haiendaki, na imechukua muda mrefu sana, na hata hiyo damu haifikaki kwa roho, na ikifika ni kadogo sana. Vile Mungu alikuwa ameshaniambia. Kwa hivyo ni yangu nilikuwa ninaomba Mungu niponye, lakini kulikuwa na mahali ambapo nilikuwa ningoje so that I be connected Nikasikia iliisha hiyo ya moto, na ni kitu ilikuwa imenikula muda mrefu. Kuna wakati unaweza katika ugonjwa fulani na umeomba Mungu niponye hii ugonjwa, lakini solution yake iko na Mungu, maana wakati wake ukifika lazima lile jambo linakusumbua litaondolewa. Wakati ulifika ambapo Mungu aliniondoa kile ambacho kilikuwa kinanisumbua na nikaanza kuona Mungu. Ni vizuri wakati wote unaomba ukuwe na wakati wa kungoja. Mungu atafunga masikio, amesikia, macho yake imeona yale mambo unayopitia, na ni lazima atatimiza kulingana na ahadi zake ambazo alikuahidi. Umeombea biashara yako, biashara imekuwa chini sana. Si kwamba Mungu atajua, lakini kuna jambo anataka kukufunza kupitia hii biashara. Jambo yako ni kuingia kwa maombi na kumuuliza Mungu, ni jambo gani ninafaa kufanya kwa sababu ya hii biashara yangu? Na huyu mtoto wangu amekuwa mjinga sana shule, nitafanya namna gani kwa sababu ya hii roho? Kuna kitu kinaitwa kuomba na kungoja ili Mungu atende. Na hiyo ndio inafanya Mungu akasirike juu yetu. Anasema I'm not a mocked God, mimi si Mungu wa kuchezewa. Kwa sababu wewe unahitaji Mungu afanye kitu on the spot. Kuna vitu anafanyanga on the spot na kuna vitu zingine anaweka zinakawia. For example, ukiwa huna chakula, he will come on the spot kwa sababu huwezi ishi bila chakula. Kuna kitu kingine kama gari. It is not a must ukuwe na gari. Inaweza kukawia kwa maana Mungu hakuna jambo anataka kufanya. Kuna mambo ambayo itakawia kwa sababu Mungu anataka kujidhihirisha. Ni wakati mwema tukakuwe na maombi. Endelea na hiyo James 8, enda kwa 8.
Nanyi pia mnapaswa kuwa na subira.
Mnapaswa kuwa na subira.
Imarisheni mioyo yenu,
Imarisheni moyo yenu,
maana siku ya kuja kwake Bwana inakaribia.
maana siku ya Mungu imekaribia.
Ndugu zangu, msinung'unikiane ninyi kwa ninyi, msije mkahukumiwa na Mungu.
Msinung'unike nyinyi kwa nyinyi, msije mkahukumiwa na Mungu. Hebu simamisha hapo kwanza. Usinung'unike wewe kwa wewe, nyinyi kwa nyinyi. Hawa ni watu ambao wako katika nyumba moja, badala ya kupigana na shetani nje, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Biblia inasema msinung'unike. Ni vizuri ukaelewa ya kwamba mtu ambaye mnashiriki na yeye, huyo ni sister yako na huyo ni brother yako. Ni mtu anaweza kukubebea mzigo mzito wakati uko na shida. Na hapo ndio unasikia watu wakasema, nikaona ndoto ya fulani, nikaletewa fulani, nikaletewa fulani. Hadi watu wamebebeana mizigo ya kwamba mwenzake hawezi ona shida, umesimama na huyo mtu. Usinung'unike wewe kwa wewe, nung'unika juu ya shetani, nung'unika juu ya wachawi, lakini wewe unajua Mungu, usinung'unikie mwenzako, bali kuwa na wakati wa kujiombea, kuwa na wakati wa kuita Mungu, maana ukinung'unika Mungu atakuondokea. Kuwa na wakati wa kujielewa. Kimoyo, usinung'unike. Umenung'unika leo kwa madhabahu, usinung'unike. Usiseme ya kwamba na huyu amevuka huyu, kwa maana uko mahali patakatifu katika madhabahu. Kuwa na wakati wa kushukuru Mungu, na ukishashukuru Mungu, hata kama kuna mtu amevuka hiyo baraka, lazima ataiashiria. Maana Mungu akamwambia Musa, mahali hapa ni patakatifu, ni mahali ambapo Mungu anaishi.
Mwimbaji anasikiaga shairi akiimba, hukumu itatolewa kwa watu wote wabaya, wapenda ulimwengu na dhambi zao, Mwokozi atarejea na zawadi za washindi zitatolewa kwa wote walioshinda. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kuwashika mikono. Poleni sana, hii ni mara ya mwisho, hatutaonana tena. Dunia ewe dunia, kwaheri sana. Kuna wakati wa kunyamaza na kungoja Mungu, no matter the situation ambayo iko mbele yako. Kuna wakati wa kutotetesha Mungu. Kuna wakati wa kuangalia, kutazama vile Mungu atafanya. Kuna wakati wa kuambia Bwana, ni wewe nategemea, nitaangalia nione vile utafanya. Kuna jambo Mungu alinionyesha juzi na akaniambia jiweke tayari, kwa sababu kuna jambo ninataka kukuonyesha lililofanyika kwa ajili ya nyumba yangu, na nikaambiwa ningoje nitaona. Na lile jambo nilipoliona nikakaa kama nimestuka, kwa sababu singetarajia wale watu ambao Mungu aliniletea. Singefikiria ni watu wangenifanyia kazi kama hiyo. Kuna wakati unaomba and wait patiently for heaven to get your answer. Kuna wakati unaomba na unanyamaza, ndio mbinguni waachilie answer yako, kile ambacho kinakusumbuaga. Si wakati wa kulalamika, ni wakati wa kumgoja Bwana, ni wakati wa kumwambia Bwana, mimi niko tu na nimeomba, nataka kuona vile utatenda. Kuna wakati Mungu anahitaji unyamaze au uone vile anakupenda. Kuna wakati unahitaji tu uombe na uongoze vile atatenda. Kuna wakati unahitaji uombe, uitishe pesa na unyamaze, usiende kukopa. Hiyo ndio inafanya Mungu atuache. Uko katika maombi, lakini unaona Mungu amekaa sana, na kulingana na taimu zako zenye uko nazo, unaona ni kama haitawezekana, na unaingia katika mitego ambayo shetani amekuandalia. Ni wakati mwema mkulima aliyepanda na akangoja na mazao ikakua na akakula akafurahia. Kuna wakati wa kungoja katika maombi. Kuna wakati wa uponyaji katika maombi. Kuna wakati mmoja niliishi kuumwa na tumbo sana, na Mungu akaniambia walikuweka vitu za uganga, na nikaambiwa hizo vitu za uganga zitatoka katika ile tumbo, na nikawa ninaomba. Dada moja akanipea ushuhuda, rafiki yangu akaniambia, unajua mimi ni Mungu amenitoa kikombe kwa tumbo, na kuna vitu zingine zilikuwa zimefungwa na karatasi madawa, na nimepona ile tumbo. Aliponipea hiyo ushuhuda nikajua kweli hii tumbo huwa inaniuma, si tumbo, kuna vitu aliniweka. Nikaingia katika maombi nikingoja Bwana. Siku moja tukiwa na hapa kanisani na pastor, nikamwambia unajua tumbo imenianza tena na kuna vile ninasikia. Nikamwambia wacha ningoje Mungu. Nikaomba, nikaweka maji na anointing, nikatumainia Bwana, nikaenda nyumbani. Tulipoenda nyumbani, unajua ile kitu nilitoa piece, nywele hii ya piece, kipanchi.
Kipanchi kubwa sana ya hizi pisi tunashuka, wameniweka kwa tumbo. Nilitoa kwa njia ya kukojoa, nikakuja nikaambia, nikapiga picha nikaletea pasta, nikamwambia, si nilikwambia Mungu aliniambia kuna vitu aliniweka kwa tumbo. Hebu ona ile panchi ya pisi nimetoa katika tumbo yako. Na nikiwa pale Bwana akaniambia pia wamekuweka makaratasi. Nikasikia ni mchezo. Nikaendelea katika hiyo wiki, nikatoa karatasi mpya ya kitabu, karatasi ya white ndani ya tumbo yangu nikiwa nimewekwa. Nilikuwa nasikianga tu tumbo inaniuma, tumbo inaniuma, siwezi kula kitu, tumbo imefura, nimekaa kama tajiri. Nimekunywa tu chai lakini niko katika high waist ya 50. Ninafungia mshipi kwa 50. Ndio nilikuja kujua hizi tumbo mko nazo si tumbo. Ni mashetani wameweka ndani. Wewe unaona ni kunona, unaona lakini kuko na siri waliweka. Nikatoa ile karatasi. Nikiwa pale Mungu akaniambia bado. Tukiwa hapo nikaambia pastor, unajua sasa leo nimetoa cotton. Cotton ndio wanasemekana ilisahaulika wakati nimezaa ule msichana wangu, bado iko kwa ile tumbo. When you wait patiently before God, anaweza kukufanyia mpaka deliverance ya zile vitu walikuweka, ili wakuangamize na wakumalize. Skati ingine nilikuwa nimevaa, hata niliweka nikaambia Mungu, hii nitaweka nikuwe kumbukumbu ya ile madhabahu alikuwa ameniwekea. Ukiniona wakati wa harusi wa Mutie, huwezi kuona ni nini. Wewe wako na hiyo video. Nilikuwa na nguo ingine kubwa sana, na kumbe wameniweka mashetani kwa tumbo ili wajitukuzage nayo. Lakini pray, waiting God patiently, God did deliverance to my stomach, na nikapokea uponyaji. Kuna kitu kinaitwa kungoja, kwa sababu utakuwa na watu wengine, enda kwa mganga, hii haiwezekani, enda kwa mganga, hii haiwezekani, enda kwa fulani. Lakini when you pray na ukwela kitu kinaitwa kungoja, Mungu anajibu maombi. Mwimbaji anasema unajibu maombi